Yeah, Singleagain imezidi kutamba fresh kabisa, imechukua nafasi zaidi kwenye industry muziki wa Bongo Flava, na mzungumzia mzee baba Harmonize TZ amezidi kutamba na ngoma yake ya Singleagain. Tumetizama watu mbalimbali artists ambao ni famous zaidi na zaidi, hizi ni wanawake ama boys, girls, ladies and gentlemen, wakiposti kupitia Instagram account yake kwamba I'm singleagain. Yeah, single imechukua nafasi zaidi. Je, nchini Tanzania watu wengi wako single ama ni ile tu kupendwa na watu zaidi, ama ni raha za ngoma imewaingia watu fresh kabisa within ya ads ya. Lakini zaidi na zaidi Harmonize TZ amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa kuandika kwamba tarehe 13 mwezi wa 3 2023 hii hapa hivi ni mwaka fulani hivi amazing, ambaye akaweka emoji ya I love you na SA. Sijajua labda atakuwa anatua ama la, lakini Sudi Sports Bar akaandika kwamba naachia video ya Singleagain, ladies and gentlemen, be ready kwa hii hapa track list ambayo itakuwemo ndani. Video itakuwa fresh kabisa na itamake headline nchini Tanzania na duniani. Lakini ikumbukwe ni takriban siku moja tu imepita, Harmonize TZ aliposti pia kupitia ukurasa wake wa Facebook, Instagram na Twitter kwamba Singleagain imechukua nafasi takriban nchi 12 barani Afrika: Kenya, Tanzania, Ethiopia, Sudan Kusini, Tanzania pia. Mwana TZ unapaswa ufahamu zaidi na zaidi. Je, Harmonize anakimbizana vipi ama ameona amegundua nini Harmonize, ana upepo gani zaidi na zaidi? Pia aliweza kumposti ambaye ni First Born wa Konde Gang HQ, mwingine Ibra TZ Chinga, yeah. Akamposti akasema tuna kitu, tuna jambo letu ladies and gentlemen, mwe fresh kabisa na mwe tayari kwa ajili ya vitu fulani vya amazing ambavyo vinaweza ku take over 2023. Ni mwaka fulani vya mafanikio, stay tuned, yeah. Lakini pia Diamond Platnumz amezidi kuweka headline zaidi duniani. Ngoma ya Zuena imefikisha takriban streams milioni 40 pale mjini YouTube. Zuena na Yatapita ni ngoma fulani hivi kipindi mwaka unaanza 2023. Diamond Platnumz aliposti pia kwamba 2023 wasanii wenzangu na washauri uwe mwaka wa mafanikio na tuchange, tuwe na sisi rasa yetu ya muziki, tubeze kwenye quality na identity yetu zaidi na zaidi kama South Africa. Ukisikia South Africa basi wana mapiano, ukisikia Kenya wana muziki fulani, ukisikia Niger wana muziki wao, lakini Tanzania tuna muziki wetu kama Singeli, Taarabu, basi na sisi tufanye makeke ili kusudi mtu akisikia najua hawa ni Tanzania, tusiige muziki. Diamond Platnumz alikuja kasi zaidi akaachia Yatapita, hajakaa sawa kama wiki moja hivi haijaisha, Zuena hii hapa imemake headline, imechukua nafasi zaidi. Baadhi ya watu wamekuwa wakitengeneza emojis na memes ambazo zinamzungumzia mwanadada Zuena. Pia naye alichukua nafasi zaidi kwamba ndio video vixen ambaye alilipwa mtonyo mrefu zaidi kwenye ngoma ya Zuena takriban milioni 40, ikamfanya kukidhi mahitaji yake hapa na pale mpaka akavuta gari fulani pa Amazing IST na ikakidhi mahitaji yake, na alisema ilikuwa ni ndoto yake kufanya kazi na Diamond Platnumz. Zuena ya hapa ni Kiswahili TV Entertainment Stories, go by the name of Ima Stop Stop.